Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kutokana na madhara mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza katika kusafisha mashamba kwa kuchoma moto, wakulima kote nchini wametakiwa kuacha tabia ya kusafisha mashamba kwa njia hiyo pasipo kibali maalum, na endapo watabainika kufanya hivyo watahukumiwa kwenda jela kwa miaka isiyopungua 15 bila faini yoyote. Akizungumza hayo wilayani Ludewa mkoani Njombe, mtaalamu wa kufuatilia moto wa misituni hapa nchini mbele ya Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana, viongozi wa TFS, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa ngazi ya wilaya katika mafunzo ya uhifadhi misitu na vipimo, Kekilia Kabalimu amesema kifungo hicho ni kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 kifungu cha 321 na 322.
Makosa ya jinai ambayo inasema kwamba huyo mtu ikithibitika kama mtu amechoma moto kwa makusudi atafungwa miaka 15, haina faini. Kitu cha kwanza, mtu yeyote anayetaka kutumia moto katika kuandaa shamba lake aombe kibali kwenye kamati ya mali ya asili ya kijiji, akiwa na watu wasiopungua watano ambao atashirikiana nao kwenye zoezi la kutumia moto, kwa sababu walio wengi wanatumia moto kwenye mashamba yao. Sasa ni watu watano, unakwenda na majina na siku hiyo wawepo kwenye sehemu yako ya moto. Kitu cha pili, amtahadharishe jirani yake kwamba mimi naandaa shamba, nitatumia moto, ili kusudi zile disturbance zote zitakazotokea awe anajua. Kitu cha tatu, anatayarisha barabara kinga moto. Nadhani hapo kila mtu ashike peni yake aelewe ni kitu gani atakachotakiwa kufanya. Unapokwenda kutayarisha shamba lako, unatayarisha uangalie urefu wa nyasi zako. Kitu cha kwanza, kama nyasi zako ni mita 1, ulime barabara ya mita 2. Kama nyasi zako ni mita 3, ulima barabara ya mita 6 inayozunguka shamba lako. Kama shamba ni kubwa, ulikate katika sehemu ndogo, ulimie sehemu ile ndogo unayoweza kwenda kuzima na wale watu wako.
Aidha, kwa upande wa mkuu wa wilaya Ludewa Andrea Sele amesema zaidi ya asilimia 75 ya maeneo wilayani kwake yameathiriwa na moto kwa kipindi cha mwaka jana wakati wa uandaji mashamba. Hivyo ametoa onyo kwa wakulima kwa kutojirudia kwa jambo hilo katika kipindi cha mwaka huu, bali watunze masalia kwa ajili ya mbolea.
Kama huna vielelezo mkononi, unapoandaa shamba kwa kutumia moto, ni lazima uchukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu tumekubaliana hakuna kuandaa shamba kwa kutumia moto. Yale mabua yapange pembeni na katikati ya shamba, mwakani yatakuwa mbolea mboji. Tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo hili liwe ajenda yenu kule. Mwaka jana asilimia karibu 75 au asilimia 80 ya wilaya nzima imeungua moto mwaka jana, na mwaka huu tunaelekea kipindi cha kiangazi, kipindi cha moto. Twendeni kule kijijini, huko nyuma kule kuna wajasiriamali. Mimi najua ni wajasiriamali mnatoka kwenye kila kata, huko nyuma mnatoka kila kata, kata zote za wilaya ya Ludewa. Na hapa tuna waheshimiwa madiwani, wenye viti na mabosi wa kamati za maendeleo ya kata, na hawa wanafanya mikutano mingi sana. Kwenye mikutano yenu semeni tusitumie moto kuandaa mashamba, kwa sababu ndio chanzo kikuu cha moto unaolipuka huko vijijini.
Baada ya maelezo haya, na hii ndiyo kauli yake Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana juu ya swala hilo la uchomaji moto.
Ukianzisha moto ni hatari. Kwa hiyo hii safari gani ikija, naanza ziara pale mahakamani kuona kesi ngapi zimesajiliwa za moto, si ndio? Wakati huo tunaendelea na swala la maombi ya gari la zimamoto, si ndio? Maana tumeambiwa hapa na mwasilishaji kwamba kinga ni nzuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo katika vijiji vyetu kuna watu wanaanzisha moto, unakuta kila siku wakati ni huyo huyo, kila siku huyo huyo alikuwa anachoma shamba, alikuwa anafanya hivi. Kwa hiyo wale ambao wanaanzisha moto kienyeji ukasababisha hasara, lazima serikali ya kijiji wachukuliwe hatua, lazima katika kata yetu tuwatambue, ili iwe Fundisho wasirudie tena, lazima tudhibiti mazingira yetu yawe mazuri, maana ile hasara huwa ni kubwa sana. Unakuta miti mingine ina miaka mingi imeungua na urejeshaji wake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, watu wasichome moto ovyo.